Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil umaudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wal la'nu ad-da'im ala a'daihim ila qiyami yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Fiqh Saum, ambayo katika kipindi kilichopita tulijaribu kueleza moja ya vile ambavyo kwamba mwenye kufunga anatakikana ajizuie navyo, ambavyo ni kula na kunywa, na tukajaribu kuashiria baadhi ya vipengele ambavyo mtu anatakikana kuviangalia katika masala ya kula na kunywa. Leo tutataja kitu chengine cha tatu, au katika kipindi hiki tutataja kitu cha tatu, na muda ukiwepo labda tutataja kitu cha nne. Kula na kunywa inahesabika ni vitu viwili, yani kula alafu kunywa, lakini kikawaida vinawekwa pamoja, yani ya kwanza na ya pili, kwa sababu takriban hukumu zake zinafatana. Kitu cha tatu ni tendo la ndoa, ambayo tendo la ndoa pia linabatilisha saum, lakini katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kuanzia wakati wa kuanza saum mpaka wakati wa kuisha saum, wakati huu haifai mtu kufanya tendo la ndoa. Lakini usiku baada ya watu kufungua, kuna ruhusa ya kufanya tendo la ndoa, na Qur'ani imeeleza baadhi ya vipengele hivi. Kwa hiyo tendo la ndoa inabatilisha saum kwa mtu kulikusudia, sawa sawa akifanya tendo hili alitoa manii au la. Kwa hiyo ni kufanya tendo sawa, ni mtu atatoa manii ama hatatoa manii, lakini akiwa amekusudia kulifanya lile tendo, hii inabatilisha saum sawa ametoa manii ama hakutoa. Na inakusudiwa kufanya tendo la ndoa ni kuingiza tupu ya mwanamme katika tupu ya mwanamke, sawa iwe ni mbele au nyuma, au tupu ya mwingine kwa lugha nzuri iliyotumika katika fikihi, sawa huyo mwingine awe ni binadamu au ni mnyama, bila tofauti kwamba ni mwanamke au ni mwanamme, na vile vile bila tofauti kwamba yuko hai au amekufa, ni mdogo au ni mkubwa, na sawa iwe mwenye kufunga Yeye ndiye mwenye kutenda kitendo hiki au yeye ndiye mwenye kutendewa hiki kitendo. Kwa sura zote hizi tulizozieleza, saum hapa inabatilika. Kwa hiyo moja ya vile ambavyo kwamba vinabatilisha saum ni kufanya tendo la ndoa, kwa maelezo tuliyoeleza, sawa mtu katika kufanya tendo hili awe ametoa manii ama hakutoa manii, na inakusudiwa ni kukutana tupu mbili, ni kuingiza tupu moja kwa nyingine, sawa iwe ni kwa mtu ama si kwa mtu, na maelezo tulio yatanguliza. Masala nyingine, lau mwenye kufunga akasahau alafu akafanya tendo la ndoa, basi somu yake haitabatilika. Ikiwa tendo la ndoa alilifanya kwa sababu ya kusahau, yani alisahau kwamba yeye amefunga alafu akafanya tendo la ndoa, basi somu yake itakuwa ni sahihi, somu yake itakuwa bado ipo wala haitabatilika. Masala nyingine, mtu ambaye kwamba atalazimishwa kufanya tendo la ndoa. Kuna mtu ambaye anafanya tendo la ndoa kwa hiari yake, alafu kuna mtu ambaye kwamba amelazimishwa kufanya tendo la ndoa. Sura ya kwanza, ikiwa kulazimishwa kwake imefikia kiwango cha kulazimishwa cha kumfanya mtu kukosa khiari, amefikia kiwango kwamba hana khiari isipokuwa kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, mtu ambaye kwamba alifungwa alafu akaingiliwa kwa lazima kutumia nguvu bila ya kuwa na khiari kwake yeye, tendo hili halitafanya somu yake iwe batil. Sura ya kwanza, fa in kana ikrahuhu wasala ila hadd alqahri salib lilikhtiyar, imefikia kiwango kwamba hana hiari isipokuwa ni lazima kitendo kile afanyiwe. Kwa mfano, mtu ambaye amefungwa alafu akafanyiwa tendo hili la ndoa kwa lazima, kwa kutumia nguvu bila ya kuwa na uwezo wa kujitoa katika hali ile, basi lam yabtul sawmuhu, saumu yake haitabatilika. Sura ya pili, ikiwa haitafikia kiwango cha mtu kunyimwa khiari, isipokuwa alitishiwa akasimama na akafanya tendo la ndoa kwa khiari yake kwa sababu tu ya hofu na kuogopa, basi somo yake itakuwa ni batil, lakini hakuna kafara juu yake kwa sababu ya kulazimishwa. Kwa hiyo tuna sura mbili. Sura ya kwanza ni mtu alikuwa hana khiari kwa sababu alifungwa na ikatumika nguvu akafanyiwa kitendo, basi somo yake si batil. Mtu wa pili, sura ya pili, mtu alitishiwa kwamba usipofanya hivi labda tutafanya hivi, tutafanya hivi. Yeye mwenyewe akakubali kufanya kile kitendo bila kufungwa, bila kufanya lolote, lakini kwa sababu ya hofu ya vitisho alivyopewa, kwa hiari yake yeye akafanya kitendo kile ama akakubali kufanywa kitendo kile cha kuingiliwa, basi somo yake itakuwa ni batil, lakini hatakuwa na kafara, atatoa na kafara, atalipa tu ile somo atailipa bila kafara. Masala ingine, lau bwana akamchezea mke wake na hakuwa na nia ya kufanya tendo la ndoa. Bwana akamchezea mke wake na hakuwa amekusudia kufanya tendo la ndoa. Alafu katika kumchezea mke wake akaingiza dhakari yake kwa mke wake, au akafanya tendo lile kwa Mke wake, wanasema kwamba ni lazima kwake yeye kutoka katika tendo lile kwa haraka. Ikiwa hatafanya hivyo, basi anahesabika kwamba yeye ni mwenye kukusudia kufanya tendo lile na itakuwa somu yake ni batil. Kwa hiyo kuchezeana haina shida ikiwa mtu ana hakika kwamba hatatoa manii wala hataingia kwenye hili tendo. Lakini lao atamchezea kama masala yanavyosema, mwanamume akamchezea mke wake bila ya nia ya kufanya tendo la ndoa, alafu akafanya hili tendo bila ya kukusudia, basi ni lazima haraka kuacha tendo hilo, na asipofanya hivyo basi atakuwa anahesabika kwamba yeye amekusudia kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni baadhi ya masala yanayohusiana na kufanya tendo la ndoa ambao kwamba tunakusudia kufanya jimaa. Kitu cha nne ambacho kwamba pia ni lazima mtu asikifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kinafunguza, ni kutoa manii, ambayo hii ni tofauti na sura tuliyoieleza nyuma, ambayo sura ya nyuma tulikuwa tunazungumzia mtu kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo sawa ametoa manii ama hakutoa manii. Lakini sura ya nne ni kutoa manii kwa kitendo chochote vile, ambayo ima ni cha halali au ni cha haramu, kama mtu kufanya kupiga ponyeto ambayo ni haramu kupiga ponyeto, lakini mtu akapiga ponyeto akajitoa manii, au akawa anafanya mudaaba yeye na mke wake akatoa manii, au akawa anambusu mke wake akatoa manii, akachezeana chezeana na mke wake akatoa manii. Hizi zote hii ya mtu na mke wake ni halali, lakini ikipelekea mtu kutoa manii inakuwa somu yake ni batil. Kwa hiyo tunazungumzia kutoa manii kwa kitendo chochote ambacho mtu anakusudia kupitia kitendo hicho kutoa manii, kama vile sawa iwe ni kwa halali au kwa haramu, kama kufanya istimna, yani kupiga ponyeto, au mtu kugusana gusana na mke wake, au mtu kumbusu mke wake na vitu kama hivyo. Masala inaunganishwa ya kwamba mtu ni mwenye kukusudia kufanya tendo hili la kujitoa manii. Lau kana min adatihi al-inzal, ikiwa katika ada yake ni kutoa manii, bifi'li ma, kwa kitendo fulani, wa atabihi wa huwa ya'lam dhalika, lakini kitendo kile yeye akakifanya akiwa anajua hilo, fa innahu mubtilun aidan. Kwa hiyo hii pia itakuwa inabatilisha saum. Hakukusudia, lakini yeye anajua kwamba mimi nikishikana shikana na mke wangu manii atatoka, nikimbusu mke wangu manii atatoka. Akawa anajua kwamba kuna baadhi ya vitu akivifanya basi manii yatamtoka, na yeye kitu kile akakifanya manii akamtoka, inahesabika kwamba somu yake ni batil, kwa sababu ametekeleza kitu ambacho kwamba ni chenye kubatilisha somu. Kwa lugha nyingine ni kwamba alikuwa anajua kwamba manii yatamtoka na akafanya kusudi, kwa hiyo somu yake itakuwa ni batil. Masala nyingine, lau manii atatoka bila ya mtu kukusudia, kwa kufanya bila kitendo chochote ambacho kitapelekea kutoka manii, au kwa kitendo ambacho kwamba sio ada yake, kwamba akifanya kile kitamfanya atokwe na manii, lakini manii yake akatoka, Basi katika hali hii saumu yake itakuwa sio batil. Taisoma kwa Kiarabu. Lau kharaja almaniyu la an qasdin, lau manii atatoka bila ya kukusudia. Imma min dun ayi fi'lin yujibuhu, imma yametoka bila kufanya kitendo chochote ambacho kinapelekea mtu kutoa manii. Wa imma bi fi'lin laysa min adatihi, ama amefanya kitendo lakini kitendo hiki si katika kawaida yake na ada yake kwamba akikifanya atatokwa na manii. Fanazala almaniyu kahran fala butlana lisawmi bihi, basi manii akatoka hivyo hivyo bila yeye mwenyewe kutarajia, manii yake akamtoka, basi hakuna somu yake itakuwa sio batil katika sura hii tuliyoieleza. Kwa hiyo tumekuwa na masala ya kuingiliana ambayo ni kufanya tendo la ndoa, alafu pili ni kutoa manii ambayo ni vitu viwili tofauti. Kule kwenye kuingiliana naam inaweza pelekea mtu kutoa manii, lakini kule inazungumzwa kuingiliana tu moja kwa moja, sawa mtu ametoa manii hajatoa manii, mujarrad wa kufanya tendo la ndoa inabatilisha saum katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kuanzia wakati wa imsak mpaka wakati wa kumaliza imsak. Na tukizungumzia kutoa manii, inazungumzwa kutoa manii hiyo yenyewe kama yenyewe, sawa iwe ni kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu, zote zinabatilisha saum, na lakini kwa vipengele ambavyo tumevieleza katika baadhi ya masala. Kwa hiyo inawezekana katika baadhi ya masala mtu manii yake yakatoka, lakini isibatilishe saumu yake, na katika baadhi ya sura manii yakitoka itakuwa imebatilisha saumu yake. Kwa mfano mtu ambaye alikuwa anajua nikifanya hivi manii atanitoka na akafanya, saumu yake ni batil. Kwa mtu ambaye hakufanya lolote lenye kumpelekea kutoa manii, lakini manii yakatoka hivyo hivyo, itakuwa saumu yake sio batil. Kwa hiyo kuingiliana, kufanya tendo la ndoa na kutoka kwa manii ni vitu viwili pia ambavyo vinahesabika vinabatilisha saumu. Kwa hiyo mwenye kufunga anatakikana asifanye tendo la ndoa wakati akiwa kwenye saumu, na vile vile asifanye vitu ambavyo kwamba vitampelekea kutoa manii yake. Kufikia hapa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.